Sasa nikwambie kitu. Unamjua mwanao wa pili aliyefariki yuko wapi mpaka sasa hivi?
Babangu, ndio maana nakuja kwako, bado naendelea kuhitaji msaada wako. Babangu, mtoto wangu ulikuwa nampenda sana, lakini nimeambulia tu sasa makovu, kidonda. Nisaidie babangu.
Watu walishindwa kukusaidia kwa sababu friji lako haligandi. Basi watu wote wanajua, lakini wanakuacha tu hivi kama hivi. Sasa kwa hili leo uliokuja nalo hili, mimi siwezi kukusaidia. Wewe hujui kabisa, ukikutana na mtu tu, kwa hivi baki bwana hivi kanisaidia mzee kama hayo. Sasa wewe unamuelezea, unajua na mimi tuko vipi? Naweza kuwa unamuelezea, lakini mtu mimi ni mbaya kwangu huyo. Nani atakuja kuniumiza? Sasa sio yeye atakayeniumiza, atakuwa wewe ndio umeniumiza. Sababu wewe ndio umempa siri zangu mimi. Kwa hiyo mamangu, siwezi nikakwambia chochote. Na kuomba tu uondoke ndio zako.
Ah, baba, ni kwa sababu navurugwa babangu, nisaidie tu.
Mimi nakuomba kwa msaada huu wa leo ulioleta hii, mada hii, siwezi.
Ah,
Mama, wewe nenda zako tu.
baba, nisaidie babangu.
Kwa nini hutaki kusikia mtu akikwambia?
Huo ndo msaada wangu mzee Kama, lakini
Sitaki sasa kwa leo.
mzee Kama kweli sasa mwenzenu navurugwa, ndio maana huyu mtoto anapotea, mume anakimbia.
Mwajuma, vipi? Mbona umelala?
Nichoka. Afu bibi nimekumbuka. Mzee kama leo kaja hapa.
Mzee kama alikuja?
Akasema hivi, mimi na babu Kasisi ile kumbe tuliokuwa tumemtumia alijamzuru kwa chochote. Akasema sisi sio chochote na sisi sio lolote. Ni sawasawa na nzi kumuua tembo au nzi kusukuma gari, haiwezekani. Afu bibi kanichapa ni hapa ni wote nauma.
Amekuchapa? Hivi huyu mzee kama anajiamini nini jamani? Lakini hizi taarifa nenda kamwambie babu yako. Sasa hivi nina kazi kidogo, ngoja nimalizie.
Haya.
Yaani huyu mzee kama anajiamini sana sana kunipigia mjukuu wangu. Lakini acha tu. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Tutafika mwisho wake.
Ah, niko huko napika pika huko. Karibu Mwajuma,
Heshima yako mkuu.
nimeipokea.
Babu, mzee kama leo kaleta dharau kubwa sana. Amenichapa fimbo tena amekuja paka nyumbani.
Mama yangu, subhanallah, amekuchapa fimbo wewe kwa sababu gani?
Amesema amegundua yote tuliyofanya katika jiwe tiririka.
Jamani, amechezea sarubu za simba huyu. Huyu sasa asubiri tu kung'atwa. Mjukuu wangu huyu, wewe asikusumbue. Wewe rudi nyumbani, masikio yake tutayakata, tutayafanya supu. Amechokoza moto jamani.
Sawa babu, fanya hivyo, maana ameleta dharau kubwa sana kwangu. Nina hasira sana na mzee Kama, natamani nitafune hata masikio yake.
Mwajuma huyu kajikaanga kwa mafuta yake, haina haja sisi kuumiza tena hela ya mafuta. Hapa sisi ni kuweka vitunguu tu, mboga tayari imeshachemka. Huyu analiwa. Nenda nyumbani Mwajuma.
Haha, sawa babu.
Kama jamani, angalia hata pa kucheza. Mzee kama kilichokutuma nini ya Labitoba? Ujana wako unaupoteza hivi hivi, masikini wa Mungu. Mungu atakutetea wewe, mwisho atakuacha tu sasa uondoke. Siku zako zimekwisha. Kama jamani, unacheza na kasisi mama yangu,
Mdogo wangu. Mzee kama hataki kabisa kunisaidia kuhusu mwanangu Kibwana. Na kibaya zaidi, amedai kwamba kifo cha mwanangu Sandege kimesababishwa. Kwa hiyo amekataa katu katu kunisaidia mwenzio.
Kifo cha Sandege kimesababishwa na kwa nini akatae kukusaidia? Tatizo nini? Mmegombana?
Gombane wapi mdogo wangu? Amedai friji langu mimi ni bovu, haligandishi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba chochote anachokufanyia mzee Kama unawaambia watu?
Yani sana sana nilimwambia mama mkubwa Mwashamu tu. Basi.
Lakini na wewe dada yangu, hebu jifunze kuwa na kaba. Sio kila kitu lazima uambie watu, maana huwezi kumjua mzuri au mbaya wako. Kwa hiyo jifunze kuwa msiri.
Sasa mdogo wangu, kwani mbaya ameandikwa usoni? Nitajuaje kwamba huyu mzuri wangu au mbaya wangu?
Ni kweli wabaya hawaonekani kwa macho, na hiyo ndo sababu inatufanya wote tuwe na siri, maana kwa kumtazama mtu huwezi kujua ni mbaya au mzuri. Sasa unapomwambia mtu kila kitu chako, hapo ndo matatizo yanapoanzia. Lazima uwe na siri.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Mkuu, mzee kama anakoelekea ni kubaya sana, na tusipoangalia atatumaliza mmoja hadi mmoja.
mama yangu,
Na mjukuu wangu amemkemea maneno makali sana pamoja na kumpiga. Halafu tuangalie kifo cha Razia bado kinauma sana, na sijajua mimi na wewe hatima yake itakuwa nini. Ataweza akatumaliza mkuu.
mama yangu, huyu kenge huyu, achana na maneno hayo. Hata mimi kifo cha Lazia kinaniuma sana, naumia sana kwa huyu kunguru huyu, huyu kenge huyu, mbwa kasumaka. Hakuna kitu kinanichefua kama kumchapa bakola Mwajuma. Mama yangu, huyu Jamani, zake zimekwisha. Kanitafutie njiwa, lete njiwa hapa wa rangi yoyote ile, mimi namaliza kazi. Mzee kama kwa heri sasa, hatuko naye tena jamani.
Sawa mkuu.
Huyu kama alhamdulillah jamani, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Jamani, mzee kama kwa heri. Wewe unataka kumwonea huruma,
Na kuhakikisha kwamba nitatembea pembe zote za dunia, hakikisha nimpate huyo njiwa, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ili apatikane njiwa huyo unaomhitaji, nitakuletea tu.
toka hapa, nenda kalete njiwa. Mijitu wengine inataka kuanza kuwa na huruma. Watoto wa kike bwana, kama za kwake zimekwisha. Esi kachokoza moto sasa. Huyu sasa njiwa ndo kiboko yake. Mama yangu.
Ah, Mwajuma, upo?
Nipo.
Sasa hapa kuna kazi tuliotakiwa kuifanya. Kazi hii ni ya kumtafuta njiwa ili apelekewe mkuu. Kuna kitu kinachotusumbua hapa katikati cha mzee Kama. Kwa hiyo kazi hiyo uifanye wewe, ni ya kumtafuta njiwa.
Bibi, ilo swala la kutafuta njiwa niachie mimi. Nitaimaliza hiyo kazi.
Jitahidi mjukuu wangu, kwa sababu kazi ya mzee Kama anatufuatilia mpaka siri zote anazijua. Hapa tumalize kazi. Mkuu anasema akipatikana huyo njiwa na kazi imekwisha.
Yaani kwa jinsi mzee kama alivyonichapa zile fimbo. Hiyo kazi nitaimaliza, niachie mimi.
Sawa mjukuu wangu, mzigo na kuachia wewe. Haya mjukuu wangu.
Shemu, asante sana.
Sawa shemeji. Malai tayari?
Tayari nimeshiba vizuri sana.
Au mboga imekushinda?
Nimeshiba sana.
Kweli?
Asante sana.
Sawa.
Asante sana shemeji.
Hamna shida shemeji.
Ndio, ndio. Nashukuru sana.
Sawa.
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana.
Sijali shemeji.
Asante.
Haya.
Mjukuu wangu umenistua.
Bibi, yule njiwa ulioniagiza huyu hapa.
Safi sana mjukuu wangu kwa kazi uliyoifanya. Safi kwa kazi uliyoifanya. Sasa huu mzigo hata mkuu atafurahi sana. Nenda nyumbani, ngoja nimpelekee mkuu huu mzigo.
Sawa.
Mkuu. Mkuu.
Niko ndani huko. Ah, Mwishamu.
Kazi yetu imekwisha mkuu.
Tayari Karibu muogo kwanza.
Kabisa. Tuendelee mkuu. Tuendelee.
Jamani, chakula cha kimila.
Sasa
Jamani, kanjiwa kanaluka haka. Njiwa we, kamalize kazi kwa kenge huyu, asinisumbue tena. Mzee kama jamani sasa. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.